Channel 10.
Wanafunzi wa kidato cha nne katika shule za sekondari za manispaa Mtwara Mikindani wameanza kutafuta njia mbadala ya kuwawezesha kufaulu mitihani yao ya kumaliza kidato cha nne, hatimaye kuwawezesha kuendelea na masomo ya kidato cha tano na cha sita au vyuo vya taaluma mbalimbali.
Matokeo ya mtihani wa darasa la saba pamoja na kidato cha pili mwaka jana yamefanya mkoa wa Mtwara kuonekana kufanya vibaya katika sekta ya elimu, ambayo inawafanya wadau wa elimu wa mkoa huo kubuni njia mbadala kuwawezesha wanafunzi kufaulu mitihani yao. Tokomeza Daraja Sifuri ni kampeni mojawapo iliyoanzishwa na wadau wa elimu kwa lengo la kuwawezesha wanafunzi kufaulu mitihani, ambapo imeanza kuwajengea uwezo wanafunzi wa kidato cha nne katika shule za sekondari za manispaa ya Mtwara Mikindani, ambayo imetikiwa kwa wingi na wanafunzi wa shule hizo.
Kubwa sana ambacho nimejifunza hapa, kujua vitu vingi yani. Kwa mfano, kuna changamoto ambazo zinawakumba wanafunzi katika sehemu mbalimbali. Kipindi cha kusoma unakuta wanafunzi wengine wanajihusisha sana masuala ya michezo au kubeti, ambalo muda mwingi unapotezea nini? Muda wa kusoma.
Inawezekana kule shuleni kwenu walimu wanakuja tu darasani wanaongea, wanafundisha, hawezi kukueleza namna gani unaweza kufaulu mtihani. Kwa hiyo hii semina inayofanywa hapa inaelekeza jinsi gani mwanafunzi anaweza kufanya mtihani na njia ambazo mwanafunzi zitaweza kumsababishia kufeli au kufaulu kwa mtihani.
Kwamba semina hizi zinaweza kumsaidia mwanafunzi kwamba kujitambua yeye mwenyewe binafsi na kuweza kufanya mambo yake yanayohitajika katika upatikanaji wa kujisomea.
Mwanzilishi wa kampeni hiyo ya Tokomeza Daraja Sifuri, Mohamed Kemkem, anasema kuwa kampeni hiyo itasaidia kuongeza ufaulu kwa wanafunzi wa kidato cha nne kwa kuwapa mbinu mbadala za kuelewa mitihani, juhudi ambazo zinaungwa mkono na serikali ya mkoa.
Tangia semina hizi kuanza, imeonekana kwamba hata wastani wetu katika ufaulu kwa wanafunzi umekuwa ukiimarika na imekuwa ikileta tija, na ndio maana hata leo tunaendelea kuzifanya.
Hii ni jitihada nzuri, imekuja kwa wakati mwafaka, na kama ilivyoahidiwa kwamba itazunguka mkoa mzima, hilo natoa heko kubwa sana. Lakini wadau wako wengi, tuna changamoto nyingi kwenye elimu ambazo zinaweza zikasaidia kuboresha elimu.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.